Tazama jirani yako, mwambie kila mtu ana kwao. Mwambie tena kila mtu ana kwao. Watakatifu kwao ni mbinguni, wenye dhambi kwao ni jehanamu. Hata kama mmejificha makanisani, haitakuwa dawa ya kuokoa. Dawa ni Yesu Kristo aingie moyoni mwako. Dawa ni kumpokea Yesu. Dawa ni kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Full stop. Hakuna njia za mkato kwenda mbinguni, rafiki yangu. Hakuna njia za mkato. Eti moja anapita huku, moja anapita huku, moja anapita kule, tutakutanaga huko huko. Wapi? Wapi? Mimi nikute wewe umekuwa lilevi alafu umeingia mbinguni, nitachukua fimbo nikamwambia Mungu nisamehe. Nitachukua fimbo tandika, maana mbingu za walevi hazipo. Mbingu za makahaba hazipo. Mbingu za wambea hazipo. Mbingu za wanaoteka wake za watu na waume za watu hazipo. Mbingu za wachawi hazipo. Mbingu za makahaba hazipo. Acha dhambi, mche Bwana, mche Bwana. Ukitaka kwenda mbinguni, acha uovu. Haleluya, haleluya. Eti hakuna mtakatifu duniani. Umeshindwa wewe. Kushindwa kwako unafikiri ndiyo itakuwa jibu la hapa? Kama umeshindwa wewe, ni wewe umeshindwa. Lakini Biblia inasema watakatifu wangu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Unasema watakatifu hayo wapo duniani, alafu unasema Mtakatifu Petro. Petro alikuwa anaishi mbinguni? Mtakatifu Mathayo. Mathayo alikuwa anaishi mbinguni? Mtakatifu Andrea. Andrea alikuwa anaishi mbinguni? Mtakatifu Yohana. Wewe mwenyewe unasema Mtakatifu Yohana. Huyo alikuwa anaishi wapi? Alikuwa ni mnyama, alikuwa ni mwanadamu? Na alikuwa anaishi wapi? Sio duniani. Kwa nini unasema hakuna watakatifu duniani? Maneno yako yanakuhukumu mwenyewe. Yaani kabla ya hukumu ya Mungu unajihukumu mwenyewe. Acha kujihukumu mwenyewe, mche Mungu. Geuza njia zako, ishi maisha yanayompendeza Bwana na mbinguni utakwenda. Naomba simama mahali ulipo. Nataka nikuombee jioni leo. Nakusubiri dada kula, asante sana. Haleluya. Watengeneze maisha yao, wapatane na wewe Mungu, maana ipo saa wataripoti mbele ya kiti chako kikubwa cheupe cha hukumu. Iko siku kila mmoja atasimama mbele ya kiti chako kikubwa cheupe cha hukumu, Bwana wa majeshi. Na ndio maana neno lako limesema kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, hakuna atakayesimama na mzigo mwingine. Kila mmoja atasimama kwenye kizimba cha hukumu peke yake. Hatasimama na mume wake, hatasimama na baba yake wala mama yake, hatasimama na mtoto wala shangazi wala binamu wala mjomba wala babu wala bibi, hatasimama na rafiki yake aliyempendwa yako. Katika jina la Yesu ninaangusha falme zote za pepo wabaya, maroho ya mashetani na majinamizi, maroho ya barana, mikosi na laana, kwa jina la Yesu. Mafatulio ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninayaharibu na kuyateketeza, yatoke ndani yako. Roho ya mawazo mabaya, naomba unisaidie, Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba unisaidie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Ninakupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakupokea wewe uwe Bwana Maisha yangu leo.
Ninaamua kubadilika, Ninaamua kugeuka, Kuishi maisha yanayokufanania wewe.
Ninaamua kubadilika. Ninaamua kugeuka. Kuishi maisha Yanayokufanania wewe.
Nazikabidhi roho za adui, kila roho za kipepo, roho za mashetani, roho za uharibifu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, nakataa mipango na mikakati ya ibilisi. Toka nguvu za giza, toka roho chafu, toka nguvu za shetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nakataa mipango na mikakati yote ya adui kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mandengene metepe haya, pepo, pepo, pepo chafu, funguka binti, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya vifungo vyote vya uchawi na ushirikina, mapepo yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, waka moto, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Ewe pepo joka, ewe joka la kuzimu, kwa jina la Yesu, waka moto, waka moto, waka moto.
Pigwa kwa jina
Saidia huyo binti hapo. Vijana mko wapi? Mnashanga shanga nini? Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, binti ufunguliwe, uachwe huru, uachwe huru, uachwe huru, uachwe huru. Mateso yote, kazi zote za adui, kazi zote za ibilisi, kazi zote, kazi zote, kazi zote, kazi zote za ibilisi. Haya, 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 haya,